Hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana ndani ya nchi ya Kongo. Ndani ya mji wa Goma, Corneille Nangaa na mwenzake kabisa Lawrence Kanyuka walikuja kukimbilia ndani ya Uganda baada ya kuwa arme ya Kongo kabisa imeanzisha operation za kupokonya silaha AFC M23. Ni taarifa ambazo tutaelekea ndani ya vita vikali kati ya wazalendo na hawa wavamizi wa AFC M23 ndani ya Masisi, ndani ya eneo ambayo inaitwa Nyabiondo, agglomeration ya Nyabiondo. Wazalendo wa kundi la APCLS wa Janvier Karairi wako muvita na AFC M23. Ni habari ambapo tutaingia ndani ya taarifa kuhusu arme ya Congo FARDC ambayo ilikuja kukanusha shutuma za AFC M23 na Rwanda ya kwamba wanasaidia FDLR. Ni taarifa ambapo tutaongelea mbichi mbichi tofauti. Basi na waomba kujiabone, musubscribe ndugu zangu, ili kuendelea kukuwa nasi tano kwa tano. Partage habari hizi ziwafikie wengi, comment na ulike pia. Jiunge nasi ndani ya grupe yetu ya WhatsApp ili kukuwa napata habari tofauti ndani ya grupe yetu. Jiunge nasi ukituandikia kwenye namba hiyo au guse kwenye linki ambayo iko hapo chini ya titre. Tuingie na habari zetu. Habari zetu tutazianzia ndani ya kundi hili la hao wavamizi wa AFC M23, ambapo taarifa tunazo kutoka huko, Lawrence Kanyuka na mwenzake Corneille Nangaa walikimbilia ndani ya nchi ya Kenya. Kukimbia kwao kumekuja baada ya arme ya Congo kutangaza ya kwamba itaanzisha operation za kupokonya silaha AFC M23 na FDLR, ikiwa baada ya kupokonya silaha hawa wanajeshi wote, kitakachofuata ni kuanza sasa kuhukumu wale wote ambao walikuwa viongozi wa kundi hili kwa kuagrese nchi ya Kongo, na wengi wao ndani ya viongozi hawa walihukumiwaka kifo. Unakumbuka Corneille Nangaa na wengine wote, Generale Makenga huyu, Kanyuka, wale wakina yule Colonel Willy Ngoma, wote walishaka hukumiwa kifo. Ndiyo maana kwa sasa viongozi wa moja wanaanza kukimbia ili wasije wakapatwa na hukumu ya kifo, ambapo Kongo kabisa ishaka wahukumu. Haya ambayo arme ya Kongo iko na yatenda ni baada ya kusinye accord de paix, de principe kati ya AFC M23 na kati ya AFC M23 ndani ya Qatar, ikiwa walikuwa wameongelea kufanya hivi vyote ambavyo arme ya Kongo imevianzisha. Ilianzisha operation hii siku ya jana, na leo tunapoongea yule Lawrence Kanyuka na mwenzake Corneille Nangaa walishakimbilia ndani ya nchi ya Kenya wasije wakapatwa kabisa na hukumu ya kifo. Tuendelee na habari zetu, tuingie kwenye uwanja wa vita kidogo, tuingie ndani ya eneo ya Nyabiondo. Hii kabisa ni eneo Kabambi ofete. Hii Nyabiondo ni cité Kabambi ama agglomeration Kabambi, ambapo wazalendo wa APCLS wanaoongozwa na yule colonel plutôt general Janvier Karairi walikuja kuanzisha vita dhidi ya AFC M23 ndani ya mapozisio yake tofauti ndani ya Nyabiondo. Mapigano haya yalianza saa 1 za jioni. Saa 1 za jioni ndipo walipigana. Mashambulizi yakaendelea, milipuko ya silaha nzito na nyepesi ikasikika ndani ya agglomeration hii. Baada ya masaa 5 wazalendo hawa wa CMC wakakuwa repousse, wakarudishwa nyuma. Hawa wavamizi wa AFC M23 baada ya kurepousse hawa wazalendo ndani ya Nyabiondo, wakarenforce ndani ya makwe strategique ya Nyabiondo, ndani ya maeneo tofauti ya Nyabiondo, hii agglomeration yote wakaja kuizingira kabisa na wanajeshi wao wengi wengi ambao walitoka ndani ya Masisi Centre. Ukiona kwamba hawapendi wapoteze eneo hii, ambapo ni kwa mara ya pili na hawa wazalendo APCLS wanaatake AFC M23 ndani ya agglomeration hii.
Hiyo ndiyo hali ya vita vinavyoendelea ndani ya Masisi. Hivi vita vimekuja baada ya mapigano makali ambapo AFC M23 ilifanikiwa kukamata maeneo manne ndani tujuru ya Masisi. Hapo ndugu zangu, ni kuhusu mapigano. Tuendelee na habari zetu, tuingie kuhusu arme ya Congo ambayo ilikanusha shutuma za nchi ya Rwanda na AFC M23 ya kwamba ndani ya siku hizi mwezi huu wote wamemaliza siku na wako na renforcer wanajeshi wengi wa FDLR pamoja na wa Burundi ndani ya maeneo ya Sud Kivu, wakiwa wanasaidia FDLR kwa ajili ya kuendesha vita dhidi ya AFC M23 na FDLR, kundi ambalo Rwanda kabisa inapingana nalo. FARDC ilikuja kutangaza kwamba hizo shutuma zote kabisa ni uongo. Wanajeshi wote ambao walikuwa deploye ndani ya Sud Kivu ni wanajeshi wa FARDC, haiko wanajeshi wa FDLR. Kama vile tangazo hili linasema, walisema kwamba wanajeshi hao ambao walielekea ndani ya mji wa Uvira ni wanajeshi wa FARDC wakiwa pamoja na wanajeshi wa Burundi. Hakuna FDLR ambayo wanatumikana nayo, bali walikumbusha ya kwamba FARDC, arme ya Congo, itakuja kufanya kazi ya kuneutralize FDLR wakati operation hii ambayo imeanza ya kupokonya silaha AFC M23, FDLR nayo itaanza kutafutwa na arme ya Congo FARDC. Tunaendelea na habari zetu ndani ya Ituri. Ndani ya Ituri wakaaji wako mkilio ni baada ya mauaji ya kikatili yaliyofanywa dhidi ya raia 41, yani 41 civils ont été tués. Hawa waliuawa ndani ya asubuhi ya jana dimanche le 27 juillet. ADF hawa ni wanamgambo wa ADF, kundi lenye silaha la ADF liliingia kabisa ndani ya Eglise Katolike ambapo walikuwa ndani ya Sale Caritas de Komanda, hapa ni territoire ya Irumu. Walikuja kumasakre watoto kabisa, vijana wakina mama, walichoma nyumba kabisa mingi mingi, ambapo hata kuna watu ambao walilunguziwa ndani ya nyumba hizi. Kuna watu wengi ambapo kwa sasa hawajajulikana ni wangapi ambao walipelekwa ndani ya misitu wakapelekwa kusikojulikana. Ni hawa wa ADF ambao walifanya vitendo kama na hivyo vya mauaji haya ya kikatili. Wakaaji huko wanatoa wito kwa usaidizi ADF ambayo ilifanya mauaji kama na haya. Walitangaza ya kwamba arme ya Kongo ambayo iko nafanya operation huko za pamoja na UPDF, kwa nini hawachungi doria kawaida na kurenforce wanajeshi wawe wengi ndani ya maeneo tofauti ya Ituri kama maeneo haya ambayo watu hawa waliuawa. ADF inaendelea kukua present ndani ya maeneo tofauti, ikiwa inaleta hatari kwa raia ambao wako na kutana na mauaji kama na haya. Ndugu zangu, hapo ni ndani ya Ituri, wakaji wako kabisa mukilio sana kutokana na mauaji haya ambayo ADF ilifanya. Asante, hizo ndizo taarifa za asubuhi ya leo ambazo nilikuwa nikiwaletea. Ni Mzee Bauma mwenye mbichi, basi naomba kujiabone. Asante sana.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati